Mimi naitwa Fatuma Selemani Mbato, ni mwenyekiti. Kwanza kabisa nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji katika kijiji hiki cha Lupunga. Pili nikawa mwenyekiti wa serikali wa kijiji katika kijiji hiki hiki cha Lupunga. Tatu, hivi sasa nipo kwenye wenyekiti wa CCM kijiji hiki hiki cha Lupunga na tawi Lupunga. Hawa wanakijiji wangu wote waliokuwepo huku wote wananifahamu, hakuna asiyenifahamu. Na kwa bahati niliokata kijiji mimi mwenyewe kuja kuwakatia wanakijiji wafanye nini, walime wapate chakula wao na watoto. Umeona? Lakini sasa tunakuja kuona mabadiliko kwa hivi sasa, watu wanakuja juu juu kwa kupenda ardhi, wachukue wafanye mambo yao wao. Hivi sasa tunaonewa, tunaomba mtusaidie mliokuwepo wenzetu huko mbele. Sisi hatuna uwezo. Mimi mwenyewe nasema ni mwenyekiti, lakini uwezo wangu ni mdogo, unaishia nikijitahidi, nikitoka hapa mwisho kwenye kata, siendi kwingine kokote, lakini kwenye kata nako kunakuwa na watu wanaenda mbele vile vile. Mimi hapo siwezi. Ninachokisema mimi katika hii leo tunaongea, tunaomba msaada katika sheria zote zitusaidie kwenye kijiji cha Lupunga ili tu tukae salama usalimini na tupate maeneo yetu. Ninachokitaka mkubwa yoyote aje kuangalia hii sehemu. Hii sehemu ina mipaka, kuna bonde kubwa tunalo karibu na hapa hapa tulipo Nungu, ng'ambu Kikongo, ng'ambu ya huku Lupunga. Sisi hatuna mwekezaji wa kutoka kokote kule aje hapa Lupunga, hakuna. Sasa kama tunaonewa hatukubali, tunaomba msaada, mtusaidie.
Mimi naitwa Nasoro Saidi Ali, ni mkazi mzaliwa wa kijiji cha Lupunga. Toka 44 nimezaliwa hadi leo nipo Lupunga hapa. Kwa hiyo tumeletwa kijijini hapa na miliki tumepewa ya kuishi hapa. Sasa cha ajabu naona serikali yetu inakuja kutunyang'anya ardhi, na wakati hati ya kijiji tunayo, tunaishi kihalali, tunapakana kijiji na kijiji. Kwa hiyo nakuomba Mama Samia, tunaelewa mama, wewe ushindwi kitu, tusaidie ili swala, watoto wetu wanaathirika na sisi wazee tutakufa, hata siku zetu bado hazijafika. Fanya haraka hivi, wametuletea mimawe uwanjani, hatuli, hatulali, hatufanyi hivi, tunatishiwa amani.
Jina kwa jina naitwa Nasoro cha Urembo Lugogo. Mgogoro kwa wastani sisi wenyewe wananchi wa Lupunga bado haupo kwetu. Huu mgogoro ulikuwa kwenye kitongoji cha Kikongo kupitia kata ya Kikongo, sio kwamba Lupunga. Lupunga sisi hatumtambui na hatuna mwekezaji anayoitwa Red Transcontinental. Sheria za mwekezaji zinatambulika, lazima vikao vikalike vya serikali na wananchi pia watoe maamuzi, wao ndio wenye maamuzi yao, lakini hivyo vikao havijakalika na hakuna kikao ambacho kilichompitisha, ila tunaingizwa kwenye mgogoro kwa sababu ya mipaka ya ardhi. Eneo letu limepakana na Kikongo, ndio sababu ya kuingizwa kwenye mgogoro huu. Sisi wananchi wa kitongoji cha Lupunga kupitia kata ya Kikongo husika tunasikitishwa sana na maamuzi ya mkuu wa mkoa aliyokuja nayo tarehe 17 mwezi wa 12 2025. Wananchi wa kitongoji cha Lupunga hawajaridhika na hayo maamuzi ya mkutano mkuu ambao aliyofungua Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuwabana wananchi na kusikiliza sehemu moja. Wananchi pia aliwaambia hakuna hoja wala maswali. Nimekuja kusoma barua ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, nikimaliza na kuondoka. Sitaki kuhojiwa na sitaki msaidiwe na viongozi wa halmashauri.
Mimi naitwa Sofia Juma, mkazi wa kijiji cha Lupunga, mwana kitongoji miaka iliyopita katika mpaka sasa hivi nilikuwa mwenyekiti wa kitongoji na huyu mama. Nilifika kushtakiwa kwa sababu wanakijiji wangu, kwa nini siji kuwakatia mashamba. Kwa bahati nzuri nikaona nikaitisha mkutano, jamani, mimi nimeshtakiwa kwa sababu siwakatii mashamba Nungu. Kabidi wakubali, tukaja huku tukaja kukatiana.
Nilishtakiwa huko Ruvu kwa katibu Nzumeni. Nzumeni akanambia mara moja nenda kawakatie. Nikaja hapa nikaitisha mkutano, nikawaita wanakijiji, diwani wetu naye marehemu Pita na kutaja Ngozi akasema basi nenda kawakatie, kila mtu eka mbili mbili, mwenye kujiweza hata eka tatu. Ndio tukakatiana wanakijiji, lakini saa hizo tunakatiana na niko kwenye uongozi, sikumuona mwekezaji wala sikuambiwa kama kuna mwekezaji labda aliopita nyuma, labda niliposikia ndo huko Kikongo, lakini kwa huku kwenye eneo letu la Lupunga sikusikia kama kulikuwa na mwekezaji wala sikumuona. Nashangaa kwa sasa hivi ndo nasikia kuna mwekezaji anakuja kuweka mipaka, anakuja kuweka nini, analeta magreda, lakini kusema ukweli sisi hatuna mwekezaji ambaye anataka kutuonea. Huyo ni mwizi na mnyanyasaji na ni muoneaji. Yeye kwake huko Kikongo ambako ndo unasikia huko alikokugharamia, lakini sisi huko hatujagharamiwa wala hatujafanyiwa nini. Tunakuomba Mheshimiwa Samia Suluhu uje utusaidie na utusikilize kilio chetu hicho hapo, wananchi wako wanawake kama sisi tunaonewa na watoto, hatuna sehemu ya kuwaweka, na huku tumejenga majumba tunaishi huku huku toka enzi ya wazazi wetu mpaka sasa hivi. Tunakuomba Rais wetu Samia, njoo tusaidie, tunahangaika na watoto wanasoma wanafanyaje, na huku ndo kwenye ajira zetu tunalima miogo, mikorosho. Kwa hiyo tunaomba utusaidie, utusikilize kilio chetu hicho tunachokilia.
Mimi naitwa Hamisi Ramadhani, ni mkazi wa Nungu, kitongoji cha Lupunga, kata ya Kikongo. Serikali ya Tanzania bara ni mmoja ambaye inayoongozwa na Rais Suluhu Hassan, ambaye viongozi wanatutekelezea sisi wananchi wa Lupunga, kata ya Kikongo. Ndiyo sasa inakuwaje sisi kutuita sawa wana viongozi mkuu wa mkoa Abubakari Kunenge anawakataa viongozi wenzie ambaye wanawatumikia wananchi wa Lupunga kata ya Kikongo. Ndiyo anawakataa. Anawakataa kwa namna gani? Nafikiri tuliletewa namba na viongozi wa serikali ambao walipita kwenye nyumba zetu wakatuwekea namba hizi. Hii ni halmashauri nafikiri, hawa ni viongozi wa serikali. Leo inakuwaje Abubakari Kunenge akiwa analithibitisha hili sio wavamizi, tuondoke katika maeneo haya? Hilo la kwanza. La pili, umepita mradi wa umeme. Mradi wa umeme umepita ambaye sisi tuliokuwepo humu wananchi wa Lupunga kata ya Kikongo, umeme mkubwa wa TRC ambaye hakuna aliyolipwa zaidi ya sisi tunaonekana ni wahalali. Sisi ndio wahalali. Wamefanya hakiki baada ya kujiridhisha, wakapita kijiji, kata. Nafikiri barua ni hii ambaye ya TRC iliyotufanyia malipo kupisha mradi wa umeme ili wafanye shughuli zao, na kweli tulifikia hatua hizo. Hawa ni viongozi. Utakuja kuona kuna mkurugenzi, kaimu mkurugenzi nani wa huyu wa nani huyu kaimu mkurugenzi huyu wa huyu TRC alijaribu kuweza kusaini ili kuweza mkurugenzi mkuu Dar es Salaam, sawa bwana, ameweza kusaini na kila kitu ili Wamelizia kuanzia mwenyekiti wa kitongoji kata, imesaini barua hii ambayo ya notisi ya umeme mkubwa. Tumepewa stahiki zetu. Abubakari Kunenge amekuja na kutuambia sisi wavamizi. Hii bado tunajiuliza maswali sana, inauma sana. Kwa hiyo juu ya hili vyote ni viashiria. Pamoja na hayo pia tulihesabiwa sensa na makazi, watu na majengo pia, na mpaka sasa hivi majengo yanasoma kwenye ardhi ya Lupunga, kwenye ardhi ya Lupunga ambaye inasoma. Kwa hiyo haya yote inadhihirisha kuwa haya ni maeneo yetu halali, ni maeneo yetu hayana mashaka. Wamepita wazee mbalimbali, nafikiri kama jinsi walivyozungumza, na mimi nathibitisha haya kutokana na taratibu hizo kukazia taarifa walizozungumza wazee wangu nyuma huko. Kwa hiyo ninachoomba, imani yetu wana wa Lupunga kwako Mheshimiwa Rais Suluhu Hassan, upokee taarifa hizi. Pamoja tunaongea kwa vigugumizi, naona gazi batu na mambo mbalimbali, ila lipokee kwa uhalisia kabisa, kwa hisia jinsi tunavyoonewa na kunyanyasika. Tunaonekana kama wakimbizi, tunaonekana kama hatupaswi kuishi kwenye ardhi hii. Tunaomba utuwasaidie unapopata taarifa hizi haraka sana, utusaidie juu ya hili. Imani imebaki kwako Mama Samia, imani imebaki kwa imani imebaki kwako kwa waziri wetu mkuu ambaye Mwigulu Nchemba. Tunaiona kazi yako jinsi ambavyo unavyoenda nayo. Basi juu ya hili sisi wana wa Lupunga, sisi wakazi wa Lupunga, kitongoji cha kata ya Kikongo, imani zimejaa kwenu. Tunaomba mtusaidie mnapopata taarifa hizi kwa hali na mali, kwa jinsi ambavyo mnavyojua, maana imeshakuwa mtihani, imeshakuwa mtihani kwetu. Tunaomba mtusaidie viongozi wetu mliotukuka, najua nyinyi hamshindwi jambo.
Na mapendekezo ya timu, aliipitia taarifa hiyo na kutoa maelekezo au maamuzi yafuatayo. Kwanza, shamba namba 30/1 linamilikiwa halali na kampuni ya Transcontinental Forwarders Limited kwa hati waliopewa miaka 99, kwani hati hiyo bado haijabatilishwa, ni hati halali na walipata eneo hilo halali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, maamuzi yake kwenye shamba hili ameamua kwamba kwa kuzingatia uchunguzi uliofanywa na taarifa ya timu aliyounda na mapendekezo, na amekubaliana nayo na ameamua mmiliki halali wa shamba namba 30/1 Transcontinental Forwarders Limited. Pili, maamuzi ya Mheshimiwa Waziri kama ambavyo amenielekeza kwamba baada ya kuamua hivyo anawaagiza Transcontinental Forwarders Limited waendelee na shughuli za uwekezaji kwenye eneo hilo kwa mujibu wa makubaliano yao na serikali. Na kwa maana hiyo, wale wote ambao wameingia ndani ya shamba hilo wameingia kinyume cha taratibu na sheria na ni wavamizi na waondoke mara moja. Aidha, Mheshimiwa Waziri ameridhia, kwa sababu nimewaambia mimi nilishakuja hapa nikaunda timu ikachunguza swala hili na kulikuwa kuna mapendekezo ya kutoa square mita za mraba 500 Eneo kwa kila mwananchi wale 214 wapewe eneo la ukubwa mita za mraba 500 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Lakini Mheshimiwa Waziri anasema naye ameridhia mapendekezo yale na ameagiza Transcontinental watoe eneo la makazi kwa watu 214 ambapo kila mmoja apate eneo la mita za mraba 500. Gharama za upimaji zitagharimiwa na wenzetu wa Transcontinental, wananchi watagharimia gharama za kumilikishwa. Sasa mimi niseme haya ndio maagizo ya Mheshimiwa Waziri, lakini